Yake na sasa leo hii yuko na sisi in studio. Last Thursday tulizungumzia vidonda ama some of the wounds ambazo huwa tuko nazo kuanzia utotoni, alafu we grow up with those wounds. Ukiingia kwa mahusiano sasa ndo yanaanza kuchipuka. Atatugusia tu, atatukumbusha, maybe haukupata ile conversation last Thursday, tutagusiwa tu tujue. Na leo hii tunazungumzia jinsi ambavyo we can deal and heal na kuheal kutoka kwa vile vidonda, some of the tools that we need to heal, alafu how do we move forward kutokana na vile vidonda ambavyo maybe tulipata utotoni na tumevileta hapa ndani kwenye mahusiano yetu. Reverend Jane Gitungo, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, HapaNdipo.
Asante sana, Chigogo.
Alright, tumefurahi kukuona kipindi kingine tena. How is the Thursday going?
The Thursday is going on well.
Uh-huh.
It's been a very, very busy week for me.
Okay.
Kwa sababu kwa neema ya Mungu kesho I'll be having a book launch. Kitabu changu.
Oh, una launch kitabu.
Na launch kitabu changu kinaitwa The Liberated You.
Oh, congratulations.
Asante. Kwa hivyo it's been a very busy week and also the other stuff that I usually do because lazima to balance kila kitu.
Okay.
Lakini nashukuru kuwa hapa.
Maisha ni kubalance. Congratulations by the way.
Asante.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Sasa tulivyozungumza last week, pengine unaweza ukatukumbusha kwa mtu ambaye amesahau ama mtu ambaye hakusikiza na leo ndo mara yake ya kwanza kusikiza kipindi. Hivi vidonda ambavyo we talked about, wounds in emotional wounds sana sana, ambavyo vilianza utotoni alafu sasa tukavileta ukubwani. What are some of these wounds kwa haraka ukipitia, utukumbushe tu, alafu sasa ndo tuingie sasa kwenye conversation yetu ya vile ambavyo how we heal these wounds.
Asante. Tuliongea mambo ya vidonda ambazo mtu hupata akiwa mtoto na zinakaa ndani yako hadi wakati unakuwa na mahusiano, whether it is in courtship or in marriage, unaona ya kwamba zinainuka.
Okay, kidogo tu. Mkisikia vidonda haimaanishi ati ulikuwa una ride bike kama ulipanda mti alafu ukapata kidonda, si hizo. Si hizo. Yeah.
Exactly. It's emotional wounds.
Yeah.
Ni ndani yako. Ni zile vidonda za roho, vidonda umebeba katika maisha yako. Na vidonda ambazo tuliongelea siku ya last time hii ya kwanza ilikuanga the shame wound au aibu.
Okay.
Kwa sababu pengine ulifanywa aibu ukiwa mdogo sana. Kwa mfano, wazazi au mtu ambaye alikuwa mkubwa akakutoa suruali mbele ya watu, ukapata ya kwamba you grow with shame, au ulijaribu kufanya kitu ukiwa mdogo, ukakemewa, ukachekelewa, ukasikia ya kwamba ndani yako umekuwa na hiyo kidonda.
Umedhalilishwa.
Kabisa. Sasa katika uhusiano unaona ya kwamba you are not very fast to start something, you are not very fast to become an initiator of anything, kwa sababu ile kidonda iko ndani yako. Hiyo ingine tulisema ni judgment wound. Hiyo ni ile you are harshly judged as a child when someone needed to instill confidence in you, ukakuwa judged. Kwa hivyo ndani yako unakuwa na very high judgmental level on yourself, even on others. Kwa hivyo wewe unakimbia haraka kujudge wale wengine kwa sababu ndani yako unaogopa usijudgiwe. Na kwa uhusiano unaona ya kwamba hawa watu kama ni husband and wife, wanashinda wakigongana kwa sababu there can be a possibility for two people having the same wound coming together.
Wamepatana.
Hiyo ingine ni betrayal wound. Hapa ni when someone betrayed your trust. Ilikuwa mzazi akakwambia kwamba hata kama unaona tukipigana sisi tuko sawa, sitawahi acha mama yako, then akamwacha.
Na akamwacha.
Au babako akafanya kitu. Trust ya mtoto is very important.
Na ile unaambiwa ndio ukachukue slippers alafu nakuja ukirudi mtu ameenda.
Si kama hiyo.
Okay. Okay.
It is bigger. It is when you feel that this person really betrayed my trust. You may be very fearful and that other people will hurt you because you are hurt as a child. Kwa hivyo you are very, very careful. Unaona, hiyo ingine ni rejection wound. When someone rejected you when you were a child, when you are developing friendship or any other form of connection, and then they dismissed you. Kwa mfano, mtoto akiwa mdogo, Maybe 5 years, 6 years, when they are trying to form friendships, anaenda kwa shule, anaona kuna hii ka clique of friends, kuingia, wanamwambia, "You are not like us, you don't belong here."
Anataka kuingia.
Unaenda kutembelea watu, wanakuambia kwamba you don't belong here, where maybe this is a child of a single mother. Alafu akitembea pahali, unaona ya kwamba already she or he is questioning, "How comes I don't have a father?" Then the other children or people ambao wako in authority wanamwonyesha, "You do not belong." Unaona? So you feel rejected, na kwa hivyo unaogopa. These are the people who become very, very clingy. Hiyo ingine ilikuwa abandonment wound. If a parent or someone important in your life walked out on you, you are likely to have an abandonment wound, eh? These are the people who will cling to people. Ukijikuta kwa uhusiano, unaona ya kwamba kabisa kila time unamtafuta, unampigia simu, because the fear of what you went through, it stuck in you as a wound.
Unasakama hapo.
That means even in relationships, unaona ya kwamba abandonment and rejection go hand in hand, because a person who was abandoned becomes very clingy, and then when you become very clingy, of course you will feel like people reject you. Hata mtoto huyu akiwa mdogo, because of the rejection, hata when she is trying to form friendships, anakuwa ya kwamba anatumiwa na watoto wale wengine, kwa sababu they know she wants to belong, he wants to belong.
Kwa hivyo Watamtumia vibaya.
Kabisa. Hata akiwa mkubwa in relationships, unaona ya kwamba the partner may tend to mishandle them.
Kwa sababu anajua kwamba wewe you need to be, unaogopa kuachwa.
Unaogopa that you are abandoned.
Hiyo ni makosa. Kwa hivyo
It's a wound. And of course, the last and not the least is unlovable wound, ambapo if you are repeatedly abused or mistreated or neglected as a child, you might feel that you are not deserving of love because of what happened to you. So you end up accepting abusive relationships.
Utakaa tu.
Hata mtu akikuchapa, watu wanashindwa, huyu msichana na vile ako msupu, ni mrembo, si ako na masomo, ako na kila kitu, what is keeping this person in this marriage?
Unafanya nini hapo? Ni mrembo. Si atoke.
But because the person has a wound and that wound never healed. And kwa hivyo kunakuwa na trigger, anaona ya kwamba bab, ukinichapa nichape, lakini mimi unipende. And those are the when you go for, when we are doing counseling, these are the people who will keep on saying, "My husband is nice, he loves me, lakini anakasirikanga wakati mwingine, anakuwa na fujo, Anakuanga violent."
Anakuwa violent.
So unashindwa, what is wrong with this person? When you listen to their narrative deeply, now when you dig deep, you realize that this person was mistreated, was mishandled at a very sensitive child.
As a child.
And then remember what I said last time is about the broken bird syndrome, whereby tunasema ya kwamba broken people are always attracted by broken people, and then broken people always break others, and that is life. So when it comes to relationships, unaona ya kwamba watu wawili unaweza pata ya kwamba one was going through a shame wound that never healed, alafu anakutana na yule ako na unlovable wound. Unaona? Sa unaona ya kwamba there's just something off in that marriage, because everyone, kuna mmoja anajaribu kutafuta validation kwa yule mwingine, na kuna yule mwingine anakuwa clingy kwa sababu anaogopa kuachwa. Unaona? So it ends up being a very unhealthy marriage, unhealthy relationship. The balance of power is not even there. There is always push and pull in this marriage or in a relationship, and it is very, very critical for people to appreciate and understand that we don't choose the road. Hatuchagui barabara ya maisha. You never chose who your parents are. You never chose what happened to you. But then it's a calling for every one of us To appreciate and understand this, that these wounds, if subjected to healing from a point of knowledge, Zinaweza pona.
Zinapona. Okay.
Yes.
Sasa sahii tukiregea, tunaingia madukani, tukiregea utakuwa sasa unaanza kutuambia jinsi ambavyo we tunaweza kujiponya kutokana na hivi vidonda ambavyo vimekuwepo, emotional wounds, and the some of the tools ambazo tunaweza tukatumia. Kama uko na swali kwake Reverend Jane Gitungo, uliza kupitia 24047 ama 0719739487. Hii ni Mchikicho, tuko ndani ya Radio 47, HapaNdipo bonge la radio, bonge la show. Na vile ambavyo tumewambia tuko na Reverend Jane Gitungo. Today is Thursday, tunazungumzia masuala ya mahusiano. Lunch inaenda kupakuliwa muda si mrefu, first 50 people sure inaenda kushuka sahihi. Kwa hiyo ka standby, alafu tena tunafungulia another one, na kuna wale wajanja ambao wametuma 50 mara kadhaa, hao ndio wale sasa watapatiwa first priority. Okay, so kitu ambacho unapaswa kufanya, unabonyeza *201#, ekeza 50 bob yako all the way to 1000 bob. Chagua any amount uko comfortable nayo, ekeza pale, itafunguka boxi tano, chagua ama fungua box yoyote upate instant winnings and instant withdrawals. Unatoa chapa yako, inawekwa kwenye M-Pesa account ya kwako, unajitawala jinsi ambavyo wewe mwenyewe unataka. Alafu ile *201# inapaswa ikubaie lunch siku ya leo ya shilingi 1500.
Nuru 47, the undiluted, uncompromised gospel show inakuja Olkeri, Kajiado North. Mwanaligi, ungana nasi katika kanisa la Deliverance Church Olkeri kwa kesha ya Nuru Mtaani. Kesha ya Nuru Mtaani Olkeri ni Ijumaa tarehe 18 Oktoba kuanzia saa 3 usiku hadi Jumamosi alfajiri. Mama Taifa Eva Mwalili.
Malengo ya Mwenyezi Mungu hata kwako ni kwamba utaweza kuwatia moyo wale ambao wamevunjika, utawanenea maneno mazuri, wasije wakalemewa, wasije wakapotea pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji Boniface Makanda pamoja na mwenyeji Reverend Lee Ngugi watakuwepo kuangaza neno. Karibu tuone nuru ya Bwana pamoja.
Username Investments inakuletea plot ya 50 by 100 katika Konza Manor Gardens Phase 2. Jipatie an eighth yenye perimeter fence, barabara ya murram, lango la kupendeza, maji, stima, ulinzi na bustani. Yote hayo ni kwa bei ya 750,000 Kenya shillings. Tuma SMS na neno Konza kwa 20321 au piga simu 0725 000 222 kwa fursa ya kutembelea Konza Manor Gardens Phase 2 free of charge. Username Investment, a tradition of trust.
Hey, baba boy, gas imeisha, shopping imeisha, na ujue tokens bado zinalia.
Msupa, nipe mbao na 20 minutes.
Mbao, like 20 bob. 20 minutes, kwani kuna nini? Na ujue mi nataka kupika haki.
Jaber, kwani hujui dakika mamili ni every 20 minutes, halafu wanapeana 10 million every 20 minutes, na hadi kuna 3 millionaires every hour.
Daka mamili virahisi. Uko na nafasi tatu ya kuwa milionea kila hour. Usipitwe, cheza Daka ushike mita yako sasa. Chagua nambari zako nne za bahati and win up to 10 million every 20 minutes. Nenda kwenye paybill 440440, account Daka, amount cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni. Daka mita, kuwa bingwa.
Msikilizaji, Radio 47, station yenye watangazaji wa haiba kuu
Captain Emmanuel Masumbe aka Mr. Mbappe himself.
Nchini Kenya.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Ali Hassan Kauleni. Tunavuma
Mkamburi Chigogo.
The Young Baller.
Dr. Funike.
The Big Bad Papa Nasi.
Kwa kishindo.
Taifa Eva Mwalili.
Naitwa Baruk Mwalimu.
Bwana, mimi naitwa Billy Mia ukipenda kamanda wa hizi shughuli.
Na bado.
Jina langu ni Fred Arocho.
Lizmit Beatrice Maganga.
Hii Ni ya kutikisa.
Hii imeenda. Kate Kuno, the Queen of Rumba.
Lucky Heriano.
Edwin Simiyu.
Collins Lusweti.
Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe.
Radio 47. HapaNdipo.
HapaNdipo.
HapaNdipo. Mchikicho na Mkamburi Chigogo. Radio 47.
Hapa 25 minutes tufike saa 7 ndani ya Radio 47.
HapaNdipo.
HapaNdipo. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo. Napiga tena simu nyingine nisikie nani amebonyeza *201# na imempeleka namna gani mchana wa leo, kama amepata kitu ama kama kimemramba. Alafu list ya wapokeaji wa lunch inaanza kusomwa. Hello Radio 47, good afternoon.
Hello.
Mimi naitwa Mkamburi Chigogo na kupigia kutoka bonge la Radio, Radio 47. HapaNdipo. Naongea na nani?
Unaongea na Sharon wa kesho.
Sharon wa kesho. Okay, wa kesho uko yes my darling?
Yes. Ate?
Uko wapi?
Niko Mwanda.
Uko Mwanda, uko Taita Taveta?
Eh.
Haya, sasa hebu niambie umeshabonyeza *201#?
Eh, nimebonyeza hiyo nikacheza na 70 bob mara mbili, nikapick box number 4.
Umecheza na 70 bob mara mbili. Ehe, ukapick box number 4 ikakupelekaje my darling?
Ya kwanza nikakosa kitu, alafu nikacheza tena ya pili nikapata 43,000.
Ehe. Ai, 43,000 zote jamani, congratulations.
Eh, asanteni. Nimeshukuru.
Congratulations. Karibu sana, karibu sana. Enjoy your money, umewekeza na ime pay off. Anasema ameweka 70 bob kwanza kikamramba kidogo, alafu akachangamka tena akawekeza tena 70 bob nyingine wa kesho. Akafungulia sijui ni box gani hiyo, lakini amepata 43,000 Kenya shillings. Na sasa hivi list ya lunch 1500 Kenya shillings, nataka ninunue lunch first 50 people. Nixon Wabuga, congratulations. Helen Nguta, congratulations. Amos Ainia, congratulations. Janet Nyachae, congratulations. Jacinta Waswa, congratulations. Mark Odinga, James Webo, Mary Chepchumba, Oscar Mene, Charles Okemwa, Christine Wasike, wengine wengi tu. I cannot read this full list, lakini chapa imeshatiririka. Sasa wewe unanisikiza na unataka kukula lunch, hawa wamekuwa wajanja, unatuma zaidi. Kama ni 50 bob, usiweke tu mara moja alafu uchoke, unaweza hata kuweka mara mbili mara tatu, but pia hiyo moja iko sawa. So una dial *201# alafu unawekeza kuanzia 50 bob mpaka thao, any amount uko comfortable nayo. Inapaswa ikufungulie pale box ngapi? 5. Fungua box yoyote, any amount ambayo iko pale ndani direct kwenye M-Pesa account ya kwako. It is known as instant winnings. And in studio tunazungumza naye Reverend Jane Gitungo ambaye yeye ni relationship and marriage counselor, na leo hii tunaongelea masuala ya emotional wounds ama vidonda, vile emotional vidonda ambavyo tulivipata utotoni and we grew up with them, na sasa unaingia kwenye mahusiano, umekuwa mtu mzima, umeoa, vile vidonda sasa ndo vinaanza kuonekana pale na vinaleta mushkil. So ametutajia vile vidonda na sasa hivi tunaangalia how we can heal from those wounds. So Reverend, hebu tuambie, umesema kuna shame wound, kuna unlovable wound, kuko na judgment wound, hizi zote. So kitu cha kwanza, how do we know kwamba this is the kind of wound I am suffering from?
Watu ambao tunaishi na wao, wapenzi wetu, ukiona ya kwamba wanakuambia kitu tena na tena,
Kwamba unakuanga mjudgmental wewe.
Don't be defensive.
Okay.
Kusema ya kwamba we unanionea. Ukiona umeambiwa kitu like for a year or for Yes.
The same thing.
Don't keep on saying huyu mwingine ndiye mbaya. Maybe you need to sit and ask yourself, what is wrong with me? What wound am I carrying? You know?
Okay.
Am I oozing my wound towards my partner? Hiyo kumaanisha kidonda changu kimegonjeka in a way that it is spreading the pain to my partner.
Okay.
And the fact of life about wounds is that the problem with core wounds is that we tend to be attracted to people who activate them.
Kwa hivyo utatafuta mtu ambaye anakichokonoa every time anasema kitu ambacho hicho kidonda kinazidi tu kuwa kidonda zaidi na zaidi.
Kinaiguza.
Okay.
So ni tusikize what the partner is saying and maybe what other people around us are saying.
Are saying.
Okay.
The way you react, for example, watu ambao wako na hasira sana. Yes, of course. Kuna wale ambao hasira yao, it is they have issues with anger generally that they need to deal with. Or could it be that kuna kidonda ambacho people ambao who are very, very rude, kwa mfano, a partner ambaye ako very rude to the wife or to the husband, rudeness is always used to cover the real us. Kwa sababu kwa mfano Chigogo, nikakuja nikuongeleshe vibaya, the possibility of you attending to me, unless uko strong enough, you will only put a wall, kwa sababu you don't want to be hurt. So watu ambao tunaishi na wao, watu ambao tunafanya na wao kazi, they're able to tell us there is a pattern. And when we are honest enough, tunaweza kuona ya kwamba I need help.
Okay.
I need self-healing. And remember, let's take marriage for example. Marriage tunapata Mungu anabariki watu na watoto. Watoto ambao wanazaliwa na parents ambao wamebeba vidonda, they inherit the wounds.
Mtoto anapata sasa kile kidonda chako na cha mume wako.
Kwa sababu na sasa you see in every new generation that comes, the wound is always stronger and bitter and more painful.
Okay.
Na ndio maana tunaongea siku ya leo, ili kama kuna mtu ambaye ako kwa uhusiano na pengine amekuwa akicomplain, my partner does this, my partner complains a lot about me, maybe unafaa kuwa na hiyo mkutano na wewe mwenyewe ujiulize,
Tatizo liko wapi?
kama in high school watu walikuwa wananiambia hivi, alright? In campus kuna mtu wawili watatu walinitajia that you have an attitude issue. Na sasa in marriage it is happening. You want to tell me all those people are wrong?
No.
I don't think so. It just calls for you sasa uweze kujiangalia, ujiulize that what is happening and how can I heal this wound?
Okay. Haya, sasa how do we start the healing process?
Ya kwanza, acknowledge the issue.
Kwa hivyo kubali kwamba ndio nina hili tatizo, ndio nina hichi kidonda.
Exactly. Kwa sababu when we do not acknowledge the pain, what we end up doing is we repress it. Tunaifinyilia ndani yetu. Unaona? Ni kama ile mfano nimezoea kuambia watu, nimesema hapa, unafagia nyumba lakini huchukui uchafu utupe. Unaona? So what happens, the house ends up stinking. Kwa sababu looking clean,
Lakini kuna tatizo.
Kuna tatizo. Unaona? Kwa hivyo badala ya kusema kuficha, say I need help, I have a problem.
Yeah.
Hii ndivyo babangu alifanyia mamangu hivi nikiona, na kwa hivyo kwa sababu ilitendeka muda mrefu nikiwa mdogo, nilipata a wound ndani yangu and I need help, kwa sababu ni kama ninafanya the same same thing kwa watoto wangu au kwa my partner.
Yeah.
Okay, hiyo ingine, okay, tukisema hiyo, of course I've said don't run away from your pain. Don't run away. Do not deny. Kuna watu ambao they live in constant denial. Unaona?
Kwa hivyo mtu utamwambia we ni kama uko na hii shida, but Eva anakuambia hapana, we ndio shida hapa. Yeah, you're the problem.
You have issues.
Yeah, you have issues.
You have issues. And then you will, wanapata hii attitude, wanakwambia kwamba ai, wewe siuangalie mambo yako, achana na life yangu.
Jipange na maisha yako.
Yes.
Mi niache.
Yes. Hiyo ingine ni allow yourself to feel your emotions. Allow yourself.
Okay.
When you have unprocessed traumatic wounds, and then you deny them and you repress them, all right, you get very, very strong negative emotions.
Okay.
Unaona?
Kwa hivyo nikitoa mfano ni kwamba ndio mimi niko na hichi kidonda.
Lakini sitaki kukubali kwamba niko na hichi kidonda. So the more nang'ang'ana kukiziba, the more it shows up with more negativity, hasira.
Emotions.
Una watu wanasema wanakuaga na mood swings, huyu sijui anakuaga aje. Kumbe it is because kuna kitu ambacho hautaki kukiaddress.
Kukiattend, exactly. Or better still, when you say you allow yourself to feel your emotions, kuna watu ambao wako na wound, lakini they become emotionally numb. You know? Because you don't want to feel the pain. You don't want to attend to that pain. So you'd rather unaona ukiwa numb, you don't feel anything.
Unakatwa tu na we uko tu.
Exactly. When your heart is numb, you don't, you even develop an attitude ya I don't care.
Care.
All right? Your partner anapitia a very, very tough time in marriage because you don't show emotions.
Ni kama uko tu hapo na kiukuta.
Uko tu. These are the people in counseling ambao wanashinda wakisema ya kwamba my husband ni kama hananga emotions, ni kama hana feelings. You fear, especially for example, mtu ambaye alipitia hiyo unlovable wound. Hey, they fear showing any, yes, showing love.
Love. Ama any emotion.
Yes, because they fear I was not loved. Suppose I show love and it is not reciprocated. So kwa hivyo, for example, in marriage bed, it becomes very, very mechanical.
Kinirambe tena.
Not because the person is not a good person, but because this person is so wounded, he cannot show emotions.
Okay. Tuingie madukani alafu tutakuja tunamalizia malizia tu hapa. Very interesting conversation ambayo inaendelea, na sasa hivi tunapatiwa some of the ways to heal hizi emotional wounds ambazo pengine tumezileta kwenye mahusiano ama tumezileta kwenye ndoa. Hii ni Radio 47, hapa ndipo. Dakika ni 13 tuweze kufika mwendo wa saa 7 kamili. Lunch is calling your name. 1500 nataka nikununulie wewe, nikuspoil, na wewe unanisaidia tu kidogo kwa kubonyeza *201# au ndio ametoa lunch. Ile *201# inakupiga lunch ya shilingi 1500 mchana wa leo. Unawekeza kuanzia shilingi yako 50 mpaka shilingi yako 1000. Zitafunguka pale box 5. Chagua box yoyote, fungulia any amount ambayo iko pale ndani na inawekwa kwenye M-Pesa account ya kwako.
Mkononi una nini? Uwezekano mkubwa ni simu. Ikiwa sivyo, simu yako ipo karibu sana na wewe. Unaweza kufanya mambo mengi zaidi kwenye simu yako right now. Right now. Yeah, unajua ni vipi? Pakua app ya Cooperative Bank alafu ujiunge nami kwenye Base 47 kila siku ya wiki, nikupe mchongo wa namna ya kufanya life ijipe. Yeah, life ijipe leo, sio kesho si.
Na siku njema huonekana pesa ikiingia, pesa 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 ikiingia, pesa ikiingia, maybe.
Naitwa Gladys Gesare Nyabondo, nakaa Migori lakini Rongo, mfanya biashara. Sasa jana nikaamka, nikaenda kazi yangu kawaida, fungua biashara, nikapigiwa simu, unaongea na Gladys? Nikamwambia hapana, huyu sio Gladys, huyu ni dada yake. Anashirikingi Maybet. Nikamwambia hapana, wacha nimpelekee simu to confirm, kumbe ni mimi.
20th September. Acheza na 49 bob, kumbe niliingia draw na sijui, na hivyo ndio nilijipata ndani yake, na hivyo nikapewa ka surprise jana, niko mshindi wa nduthi.
Na hivyo ndio ulijipata ndani.
Nilisema Mungu ni mkubwa.
Haya, wale watu ambao wana watch, unawaambia nini kuhusu Maybet?
Nawaambia wacheze Maybet, Maybet ni real.
Maybet ni real.
Ni real.
Kila mtu Maybet ni mshindi. Nimekwambia niko na 200 shillings kila siku, niko na 1000 shillings kila wiki, niko na mshindi wa nduthi kila wiki, na niko na grand draw ya 1 million Kenyan shillings. Simply of course by playing Maybet all EPL games. Dosika na EPL kwenye.
Na siku njema huonekana pesa ikiingia, pesa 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 ikiingia, pesa ikiingia.
Woza Woza Massive. Jiunge na The Big Bad Man, Papa Nasty.
Mi wako the big bad Papa Nasty. Mambo vipi? Big things are going, okay? Tell a friend to tell a friend. We are big and ready. Moda!
Pamoja na DJ Daisy, viganja kwenye decks. Katika Reggae Mtaani.
This and every Friday night ni Reggae Mtaani at the Joyet Lounge Utawala, Benedicta. Tell a friend to tell a friend that Reggae Mtaani at the Joyet Lounge Utawala is powered by Radio 47 Bonge la Radio.
My selector, come with it, come with it, come with it, come with it.
Vidokezo vya habari za kina.
Mashahidi katika kesi dhidi ya Gachagua waendelea kuwasilisha hoja zao, Gachagua akisubiriwa kujitetea, na tutazingatia sheria katika kesi zote kuhusiana na Gachagua, Jaji Mwilu asema. Hana mengine mengi hapo mwendo wa saa 7 kamili, naye Beatrice Maganga.
Vidokezo vya habari za kina.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo Mchikicho na Mkamburi Chigogo. Radio 47. Hapa ndipo.
Dakika ni 9 tuweze kufika mwendo wa saa 7 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo Shoni Mchikicho. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo. In studio bado Reverend Jane Gitungo ambaye ni Marriage and Relationship Counselor yuko nasi, na bado tunamalizia tu conversation yetu ya siku ya leo of how to heal from emotional wounds ambazo tumetoka nazo utotoni tukaingia nazo kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Lunch bado inakusubiri, it is still calling your name. Tafadhali chukua simu, itika, nataka nikujenge na lunch ya shilingi 1500 ambayo inatolewa courtesy of *201#. We need you to just dial *201#, ekeza kuanzia shilingi yako 50, ile ndio inakupatia lunch. Unaweka 50 yako fresh tu, alafu sisi tunaboronga pale. Unaweza kuweka kuanzia 50 mpaka 1000, alafu itakuletea pale box 5. Fungulia box yoyote, pata instant winnings, alafu ile finje yako ndio inapaswa kubaie lunch ya shilingi 1500 which will be coming your way sahihi muda si mrefu. Kwa hiyo changamka, uchukue lunch tena bado uchukue chapaa ambazo zimejificha pale ndani ya zile box. Rev, manake naona muda kidogo umesonga, so tumalizie tu hapa, alafu sasa tuweze kupiga parting shot.
Okay.
Tumalizie sasa na hizo ulikuwa umetupatia zilikuwa zimeisha? Yeah.
Hapana, wacha tuseme moja, siku hiyo ingine pengine tunaweza endelea.
Okay.
Tunasema ya kwamba evaluate your attachment style.
Hii attachment style ni nini? Maanake nasikiaga watu wanasema my attachment style is sijui clingy, sijui what.
So what happens? Eh? Attachment ulipata ukiwa mdogo. Unajua, for example, if your parent was very very strong, alikuwa very available, alikuwa hata kama ni punishment, ukifanya vibaya it was moderate na ulikuwa unajua ya kwamba kwa nini nimefanya hivi. And then when it comes that the parent was very very available to help you navigate, you are assured that my mother, my father will be there.
Yuko.
Wale ambao walipata absent and very abusive parents, they develop unhealthy attachment rather than securing a bond ambayo iko very very strong. Unaona? So note, now they have carried a wound. So when it comes to attachment, you need to understand as Chigogo, what is my attachment style? Mimi ni yule mtu wa when I love you, nimekupenda, na si lazima nishinde nikikutafuta. It just doesn't mean that you don't care about the person. You really love the person, but wewe si clingy. Unaona? Kwa sababu you are healthy, you don't have to call someone many times because uligrow, your attachment style was right. Unaona? Wale ambao they were abused, alright, and unaona ya kwamba later on, you see they don't trust people. Alright, they become very avoidant. Alright, wana avoid attachment. Alright, and then they avoid attaching themselves to other people. Now, why do I say evaluate your attachment style? When people come together, the attachment style is different. Kuna mtu ambaye anajua kwamba I have to always be there, I have to look out on you, I have to call you, I have to do all these things. Huyu mwingine si lazima. Unaona?
Na mmekuja pamoja. So kwa sababu now you start feeling like your partner anakuneglect. It's just that his attachment style is different than yours.
It's different from mine.
So when you understand that, your wounds starts healing. Hivyo ndivyo ningependa kusema, sitaki kuguza hiyo ingine. And of course it's important work with a therapist. Choose to see a counselor. Kama ni mchungaji wako or a professional counselor, just go to them. It's important because you'll be able to practice self-compassion.
Ukienda ukizungumza na mtu.
Utaanza kujipenda. Utarealize for those who are having an unravelable wound, utaanza kujiambia, the reason as to why I don't love is because I was not loved. Therefore, before I can give love, I need to love myself some more.
Acha nijipende mwanzo.
Nijipende. I accept me for who I am.
Yes.
Pengine you went through shame because you were body shamed when you were small. You start loving your body the way it is. Unaondoa mambo ya comparison ndani yako. And you see, the more you love yourself, the more you be able to love someone else.
Okay.
Yes.
Sasa naona muda umeisha.
Kabisa.
Lakini it has been insightful. So nafikiri kama next time tutaangalia kama tutamalizia ama we will start another discussion which tutajua tutapanga. Lakini asante sana kwa muda wako. Tunashukuru sana umetenga muda ukafika. Na kama mtu anataka maybe kuwasiliana na wewe zaidi, unapatikana wapi?
Napatikana pale Rosslyn Riviera Mall.
Okay.
Second floor, room 210, inaitwa Eremia Psychotherapy Wellness Center. Unaweza nikuta au unaweza pata mwingine anaitwa Reverend Ruth. We are reverends in the Anglican Church who have been called and are professional in what we do. We believe that we want to bring a change in mental health.
Okay. Thank you so much for coming.
Yes.
We wish you all the best tomorrow ukilaunch kitabu chako, alafu the rest of your afternoon iwe tu nzuri.
Asante. Asante sana.
Okay.
God bless.
Okay, thank you so much. Dakika ni 3 basi tuweze kufunga funga jamvi tuondoke studio, alafu tunakutana tena kesho kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ndani ya Mchikicho. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo. Show imekuwa awesome sana. Asante sana kwa kutune in. Kila moja bonyeza tu ni *201#. Nataka nikutumie chapa yako saizi uende uenjoy lunch yako 50 bob all the way to 1000 bob. Ekeza pale, lakini shilingi yako 50 ndio ilikuwa inakuingiza. Alafu immediately unapaswa utumie 1500 ukichaguliwa, alafu box zifunguke 5, chagua box yoyote and win instantly. Ukinicheki cheki kule nje, piga hai yako moja ya nguvu, alafu tukutane tena kesho kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ndani ya Radio 47 Fun Friday. Have yourself a lovely, lovely.